Kabisa, niko sawa.
Hebu kimbia. Hebu njoo, rudi tena. Umekuja na nani?
Nimekuja na mke wangu, nimekuja na mdogo wangu, na wapo wengi wanakuja ambao nafikiri mmoja nilikuja naye jana, amesema
Wako wengi wanakuja. Yule nimemwona yule pale. Wewe brother njoo. Huyu jamaa anasema wako wengi wanakuja. Njoo. Njoo baba.
yule pale
Njoo.
na mdogo wangu,
Na mdogo wako. Njoo.
na bado wapo wengi, wapo wengi wanakuja.
Eh?
Nimevaa ndala, msikie kwamba nimevaa ndala ili nikanyage mafuta vizuri, ili ni kweli, ila viatu nimevaa na nakimbia
Umevaa ndala?
ili nije nikanyage mafuta, kwa sababu nilisikiliza kwenye redio.
Huyu bwana unafahamu.
Ni mke wangu.
Unakujaga? Nikujulia hapo.
Mimi nanunuaga mafuta kule kwenye duka lako. Kuna duka ni kabisa.
Wewe ni mteja wangu wewe. Jamani. Ah, hebu bwana. Hawa jamaa wewe unataka kuambia nini watu? Maana mimi sielewi.
Ninachotaka kuambia kwamba mtume wa Mungu au nabii wa Mungu anapofanya kazi, usilale ukawa mpumbavu. Mimi nilipotoka nyumbani nilikuwa naumwa kabisa. Nafikiri hawa ni mashahidi na wako mashahidi wengi, yuko na hapa shemeji yangu pia ni shahidi, kwa sababu siku hiyo nimepitia kumpigia simu ili niweze kuonana naye. Nilikuwa na hali mbaya, siwezi kutembea. Nikitembea hatua yangu, nikifika hapo najisikia niko poa, maumivu makali sana. Lakini nilipokuwa nimeamka sasa kwamba sasa shetani anashindwa,
Ehe.
nikasema shetani anakwenda kushindwa. Kwanza nikaondoka nikaenda mjini nikashughulika au mfanyikazi wa dada yangu anafanya kwenye kiwanda cha dada yangu, akaniona akaniambia, wewe unaumwa. Nikasema siumwi. Akasema hapana, nimejisikia vibaya, nimekuona sio hali yako, lakini ni kweli. Nikamwambia kweli naumwa sana, sina raha. Nikatoka pale nikapanda gari, nikawa amenichanganya kichwa. Kwanza kweli naumwa, nikasema mpaka huyu amegundua kwamba mimi naumwa. Nikampigia baba yangu Dar es Salaam simu, baba yangu mdogo ambaye amenilea na tunashirikiana vitu vingi. Nikasema huyu ni msomi, ni profesa na amewahi kuwa mtu mkubwa serikalini. Ngoja nimuulize, maana mimi siamini wachawi, waganga na hao wachungaji nao pia. Ngoja nimsikilize msomi ataniambia nini. Nikamwambia mzee, hivi niko njiani narudi nyumbani, naomba, naumwa sana, andaa jeneza, mimi nakufa. Akaniambia mwanangu, unasemaje? Akalia kwenye simu, akaniambia sasa nikwambie, hizo ni nguvu za giza zimekukamata.
Profesa huyu.
Profesa akaniambia sasa natuma tiketi ya ndege uje haraka sana Dar es Salaam. Nikasema fanya nini kama nikutibia sitaki, maana hospitali nimekwenda wameshindwa, wamenichoma choma masindano yao miguuni, hayafanyi kazi zaidi, wameniongezea tabu. Akasema hapana, nataka nikupeleke kwa watumishi wa kuombee, ila ngoja kabla hujaja Dar es Salaam, huko karibu unakoishi hakuna kanisa lolote la Pentecost au Assemblies, maana hata mimi kwenye kanisa la Kimoja nilishaondoka huko, maana sijaona faida. Naomba mwanangu, nenda huko, wakishindwa nitakutumia tiketi ya ndege upandishe Dar es Salaam nikupeleke huko nako abudu mimi sasa hivi, huko nimeondoka kwa zamani. Nikasema, nikawa njiani kushuka sasa, nikasema si kuna kanisa la Mpanji hapo na ninasikiliza mhubiri yake muda mrefu mengi tu, ngoja niende leo nikaonane naye. Kama anaweza kuwaondoa watu uchawi na kuwasafisha, kwa nini mimi ashindwe kitu kidogo tu hiki nikitizama? Nikafika hapa, bahati mbaya sikumkuta Nabii Mpanji, nikikutana na mchungaji Mwakifuna, tukaongea mengi sana. Nikasema nitakuja kesho, lakini nilipofika nyumbani maumivu yakazidi mara mbili ya pale, nikashindwa. Nikatuma mjomba wangu mdogo kwamba nenda kaninunulie dawa ya maumivu, lakini nikaona nayo ikashindikana. Nikasema sasa huyu ni pepo, kaniletee gari. Kaenda kaniletea gari, nikasema sikuwa siendeshi gari kwa sababu ya miguu inaniuma. Nikaendesha gari miguu inaniuma. Hivyo nilikuwa nakwenda mjini na appointment Mtu masuala ya kazi. Nikasema kabla sijaenda kukanyaga na kuonana na yule mtu napita kwa Mpaji. Ilikuwa ni jana. Nikaja nikakaa pale. Nimevaa viatu lakini maumivu ni makali sana. Nimevaa mabandeji kwenye miguu yangu, maumivu ni makali sana. Nikamwambia Mwakifuna tena kwamba nipo hapa, uko wapi? Akasema mimi nipo, nimeshafika. Tukawa tumefika kwa pamoja, tukakaa hapo, nikamwambia naomba nionane na Mpaji. Akasema sijui atakuja. Nikasema hata akija usiku leo nitakaa hapa hapa, sitafanya kama nilivyofanya jana.
Hata kama atakuja usiku utakaa hapa hapa.
Hapa. Kweli bahati nzuri nabii anaingia, alipoingia akafanya shughuli zake, bahati nzuri akasema nitakupeleka, lakini ikawa sivyo. Nabii akaja moja kwa moja kwangu, tukasalimiana kama watu tunaofahamiana. Nikamweleza, akasema tulia na kuita. Kweli akaniita, tukaingia ofisini, tukaongea mengi. Mungu akanipa kibali cha kuongea mengi na akanihakikishia majibu, akasema ngoja tuangamize miguu waliokubadilishia, wamekuwekea mbona miguu ya mtu wa miaka 85. Na mimi nikasema hili ni pepo. Sasa kama nabii ameshaongea neno, nikasema kama atapiga ngumi moja, mimi nitapiga ngumi 20. Ndio sababu ya kupona. Kwa wengi hawaponi kwa sababu hawajiandai. Mimi nikawa nimejiandaa moyoni.
Rudia sentence.
Nikasema nabii akipiga ngumi moja, mimi nitapiga ngumi 20. Akitupa mara moja, mimi nitatupa mara 20. Kwa ugonjwa ukatoka pale pale aliponichukua. Alipokuwa ananimwambia fungua vitambaa, nafungua kwa nguvu, sema fungua kidogo. Nilikuwa nafungua kwa nguvu kwamba aliponiambia fungua, mimi nikafungua kwa nguvu kwa kukomesha kwamba sasa huu ugonjwa utoke. Aliposema tupa, nikatupa kwa nguvu. Alipokemea maombi ya kuomba sana, aliomba kidogo tu. Mimi nikakandamia. Watu wanasema nani Masanja akandamizia, mimi nikakandamizia zaidi. Kama kukanyaga nikakanyaga zaidi. Nikasema yani kama humu siwezi kukunja mguu, sasa ndio nitakunja. Kama yako maumivu basi ya mguu katike hapa. Nikakunja nikachuchumaa, na nilipoenda nyumbani sehemu ya haja kubwa nilikwenda kwa kuchuchumaa, sio tena kutafuta vile vyoo vya kukaa sijui nini. Nikakwenda ile cha kuchuchumaa.
Ulikuwa huwezi kukaa kwenye choo cha ngoja bwana, ngoja tueleze mama njoo.
Nilikuwa siwezi kukaa. Hii ilikuwa siri yangu. Nilikuwa
Magonjwa sasa. Turudi kwenye magonjwa. Turudi kwenye magonjwa. Njoo, njoo. Baba alikuwa anaumwa.
Ndio.
Alikuwa anaumwa.
Ndio.
Ameanza lini kuumwa?
Toka mwezi wa kwanza.
Toka mwezi wa kwanza.
Ndio.
Alikuwa analalamika nini?
Ni miguu hiyo hiyo, mimi natulala, tunakesha. Bahati nzuri yeye alikuwa na imani. Kila tunasema twende kwenye maombi. Sijui pepo ilikuwa inaanguka akakataa. Lakini sasa kilichokuwa kinanipa imani, alikuwa anapenda sana kushinda na Biblia. Muda wote mtu ana Biblia, alafu kingine kazi zikitokea ndio unakuta ile ugonjwa umeibuka. Kwa kweli ikafika wakati mpaka nikaa nakaa tu kimya namwambia Mungu ndio unayejua. Kama wewe ndio ulimpangia kuwa hivi, kama ni ugonjwa wa binadamu utaisha, lakini kama ni wewe Mungu uliamua kumwekea hivi na wewe mwenyewe pia utapona. Basi
Ngoja kwanza. Yaani ilikuwa ikitokea tu kazi, swala la miguu linaibuka.
kazi linaibuka. Hatulali siku, muda wote anataka kwenda chooni, akienda chooni hamna chochote. Akienda anateseka hivyo, singine kusikiliza akaona kama ananisumbua, nikamwambia hapana, nisumbue, mimi niko kwa ajili yako. Kwa hiyo hivyo hivyo nikaa nampeleka, narudi. Nikamwambia kwenye maombi akawa anakataa. Siku nyingine hata ndio jana ile tukawa tunaendelea kuishi. Sasa juzi akawa ameshikwa tu na hasira. Anatembea yani nafagia mimi pale uwanjani akawa anatoka. Nikamwambia unaenda wapi? Akaniambia mimi naenda kazini. Nikamwambia utatembeaje sasa hivyo? Akaniambia mimi niache natembea hivyo hivyo. Kwa kweli nikaacha na kufagia, nikaa namwangalia, yani roho iliniuma, nikadondosha chozi, nikainama nikalia. Nikasema basi mwache, anajua Mungu mwenyewe uko mbele. Kweli akaenda akawa amerudi na hali tena ile ile. Kesho yake tena nikamwambia vipi unataka kutoka? Akaniambia mimi natoka. Nikasema huyu mbona leo kidogo naona kama tembea tembea lakini simuelewi. Nikasema labda ananikausha ili nisimrudishe, mwache aende. Akawa ameondoka. Sasa akawa ameenda kwenye mambo yake kwa kamaliza, akawa amerudi. Nikaa na Mungu wangu hapa anaosha vyombo, mimi nimekaa. Sasa nikashangaa mtu anakuja na furaha, akaweka mikono mifukoni, akapita mbele yetu, akawa anaenda kama chooni.
Jana hiyo.
Jana hivi. Akarudi hapa hajaniambia chochote, akarudi. Kumbe mdogo wangu naye kamuona, namwangalia mbona mwendo anaotembea ni tofauti. Na mimi nikamwangalia, kila mtu anajisemesha moyoni. Kakaa. Akapita tena mara Mimi tumepika ugali na dagaa.
Ngoja kwanza, siku nyingine ukipika unikaribishe. Yaani mlenda na dagaa mimi ndio basi tena.
Akaniambia mimi sijisikii kula hivyo vitu. Nikamwambia unajisikia kula nini? Akasema natamani kula nyama sio nyama, kuku sio kuku, bata sio bata. Nikamwambia sasa situchinje chochote, ila na mimi sijisikii hizi, lakini tutapika. Akaniambia sijui nile nini. Nikamwambia vyote mbona vipo, nyama zote zohitaji zipo hapa nyumbani. Akaniambia hivi ni amnioni na furaha leo. Nikamwambia imekuwa sasa, nikamwambia hata sisi tunakushangaa kwani vipi? Akasema nimetoka kwa Nabii Mpanji, nimetoka kuombewa. Kwa kweli yaani nilikata ule ugali ulizidi, niliruka ruka na mdogo wangu nikaruka, nikamwambia baadaye lazima tunaenda huko kesho mpeleke.
Amen.
Nikashuhudia mimi, niwaambie ukweli kwa kweli pepo aliyokuwa amemfunga mume wangu tulikuwa hatulali. Nikamwambia baadaye wewe muongo, hebu ruka ruka, akaanza kuruka ruka, kimbia anakimbia anaruka. Nikamwambia chuchuma, anachuma. Nikamwambia baadaye kweli. Kuna shangazi yangu alikuwa amelazwa naye anafungulia ile na miguu, nikamwambia sikubali, hapa tulali, twende hospitali tukaombe tuingie, nikamshuhudie shangazi jana hiyo hiyo tukaenda kule kesi, nikasema wewe kwa mtoto tukupitishe kwenye ngazi.
Jana hiyo hiyo
Yaani mimi bado siamini, hivi mimi naota au inakuwaje? Tukampitisha kwenye ngazi mbele, tukamtanguliza mbele. Kisha mtu anapanda. Anapanda. Naomba wewe angalia baadaye anapanda jamani. Anapanda. Nikamwambia baadaye mpaka tunateremka. Hadi asubuhi namwamsha, wewe baadaye vipi hali? Anasema niko poa kabisa, niko vizuri kabisa. Na vile vidole anasema hamna kitu. Yaani mpaka nikawa nalala usiku nikawa nimefungulia tu redio na kusikiliza wewe, nikamwambia haya sasa ni kuomba, mwendo wa kuomba wa kwenda mbele shetani.
hapa ni kuomba kwa kwenda mbele. Piga kelele kwa Bwana, sema Bwana. Soma.
Nilienda kwa sababu juzi tulikuwa naye na nilikuwa namalizia ugonjwa kwamba bwana, hizi tunatafuta hela, tunapata sehemu ya kupata hela, lakini sasa ni nini kinaingia kinatuzuia? Maanake ni shemeji yangu, lakini ni rafiki yangu sana.
Ndio.
Hata mipango ya pesa ni mimi ndio mshauri wangu. Nimekaa naye, amenilea nyumbani kwake, amenilea sana, yaani ni kama mtoto wake.
Okay. Mungu akubariki baba. Amen.
Kwa hiyo chochote ninachokisema, yani lazima nimuone yeye. Hata jambo lolote ninalotaka kufanya lazima nimuone yeye kwamba kuna jambo hili nataka kufanya, hebu niambie unalionaje? Kwa nini nimekwenda huko kwamba bwana, nataka kuchukua pesa nyingi benki, sisi sio pesa ndogo.
Nataka nichukue pesa nyingi benki.
Benki akaniambia pesa gani? Nikamwambia nataka kama milioni 50 ili nikichukua hizi baada ya kuzirudisha nichukue milioni 100.
Ndio.
Nikasema hao wengine wanachukua mabilioni, wanachukua wapi? Nikasema mbona kibali napata, ila tatizo ni moja tu, miguu yangu inazimishwa, sijui ni uchawi gani umeingiza.
Sawa sawa.
Nikasema lakini mimi watu wanasema mapepo siogopi, majini siogopi, lakini wameniweza wapi?
Ni wapi waliponiweza?
Ndipo nilipojigawa namuuliza hawa wachungaji wetu wa siku hizi ndio hao, kienda hawatusaidii. Ndio kama vile mchungaji kwamba nimeuliza maswali mengi, critical questions,
Critical question.
hata mzazi wangu ameshindwa kujibu, wewe mchungaji wangu ameshindwa.
Ndio.
Nikasema mimi sina shida kuamini kwa wachungaji, kwa waganga, maana hawana majibu. Nani atakaye nijibu? Nikasema blaza, sawa. Nikampa kazi ambayo na mimi najua huyu ni mtu mzima na ananisaidia.
Ndio.
Bwana, kazi hii fanya tufanikishe hili. Nikaenda mimi nyumbani naumwa hivi, akanisindikiza kwenda mpaka kanisa moja hapo katikati kuja Prime. Nikawa nakwenda nashindwa, na nafikiri alinigundua maumivu yalikuwa makali, kwa sababu maumivu yakiwa makali hata sura inabadilika. Yaani nilibadilika kabisa.
Inabadilika ndio.
Yoyote na mbaya zaidi, nikikutana na watu wanaonifahamu, wewe nini? Naambia sawa, lakini naumia kweli kweli. Nenda nyumbani nikalala natafakari. Kwa nini pesa ziwe zinakuja, kazi nzuri na mafanikio makubwa yanapokuja, ndipo unapata maumivu makali kupita kiasi, kiasi kwamba yani hii nyayo kuigusisha hapa chini ni shida, ni shida. Kuvaa kiatu ilikuwa ni shida. Mpaka nilikuwa naambia, maana nitakuwa naingia benki mimi nimevaa ndara, nitakuwa naingia maofisini nimevaa ndara. Nikasema ni nini hiki? Basi nikapuuzia, nikasema kesho Hiki kitu kikiamka na mateso haya, nilikuwa naamka siwaambii wala siwaagi nyumbani. Nafikiri hawa walikaa siku mbili tatu siwapi. Nikiamka ninaingia kuoga na sitaki maji ya moto, naingia tu bafuni maji ya baridi, na pia maji ya baridi, navaa nguo, nabeba nani bagi yangu ya kuondoka, na nikitoka mlangoni simwambii bye mtu wala simwambii nini nakwenda wapi, nafungua geti nachechemea hiyo hiyo, napanda, sitaki hata gari. Sasa siwezi hata kuendesha. Napanda, natembea njiani, nafika mpaka kule juu. Mpaka hapa juzi nimekutana na rafiki yangu mmoja anaitwa Emmanuel wa chakula cha kuku. Ananiambia wewe vipi bwana? Namwambia bwana, sasa hizi hii miguu unaiona ni juzi. Namwambia hii miguu unaiona sasa hivi nimemwachia Mungu ndio ataitibu. Sitaki madaktari, sitaki nani. Ila mimi naenda kufanya kazi. Anaenda hospitali, naenda nikasema naenda kufanya kazi. Ondoka nikarudi sasa ndio nimepata. Ndio nakutana na mfanyakazi wa dada yangu ananiambia wewe vipi? Mbona umebadilika hata sura sio sura yako? Nikasema niko safi bwana, niko safi. Nacheka kutoka pale mjini. Nikasema mimi niko safi. Akasema no, akanivuta pembeni. Akasema wewe unaumwa. Nikasema lo, naumwa hapa nilipo, najikaza. Najikaza tu kwamba hasira ndio inanifanya niwepo huku, ila naumwa kweli kweli. Yaani ndiye akaninyong'onyeza, nikatafuta gari liko wapi. Nilikuwa nimepeleka simu zangu kwenda kutengeneza kwa fundi fulani, nikaziacha. Nikasema gari liko wapi? Panda daladala. Kwenye daladala konda aliniona. Akaniambia blaza, unaumwa kiti chako hiki hapa. Nikashuka sasa, nikasema mimi kwa nini watu wote waseme hivi? Nikachukua simu nikasema mzee, mimi naumwa. Ila nakwambia kitu kimoja, sasa andaa jeneza kunizika. Mimi naumwa siku.
Hebu ya basi. Shemeji. Sikiliza wewe kitu. Samahani kwa hili. Mgonjwa wa kwanza toka nimeanza huduma, mtu wa kwanza kumwombea, na jana ile ile ndugu zake wakasema twendeni tukamshukuru Nabii Mpanji. Wa kwanza ni hapa. Hii wala si pepesi. Wengi niliombea malipo yake yamekuwa matusi. Namwombea mtu leo, kesho anageuka, nafikiri sio yule. Lakini kila siku wanasema nikitukanwa, nikiombea 10 nikatukanwa na 9, nitabaki na huyu mmoja ambaye anakubali. Jana nikiwa ofisini aliniambia Pastor Magufuli, Leto yuko nje amekuja, kuna ndugu pia shemeji yako amekuja kushukuru. Niliogopa sana sana. Unazungumziaje tatizo la shemeji?
Kwanza namshukuru Mungu.
Amen.
Shukuru sana Mungu kwa sababu Mungu ni wa wote.
Amen.
Mungu kwa wote. Mimi huyu Leto alipokuja kwangu kuniambia kwamba shemeji ninaumwa, na kweli nikasikitika sana sana tena sana. Na pia vile vile baada ya kueleza yote mambo ya Mpanji, mimi nikasema bana, kama ndio hivyo, hebu twende tukamshukuru, hata kama hatuna kitu chochote kile cha kumpa Mpanji, twende tukamshukuru, kwa sababu kushukuru kwa mdomo na kushukuru kwa kitu chochote kile, yote ni shukrani.
Amen.
Sio mpaka ubebe kuku ubebe nini, hapana. Swala kubwa litoke moyoni mwako mbele ya Mwenyezi Mungu. Unapokwenda kuona mtu au kumshukuru mtu, tayari Mungu ameshakuona, ameshamshukuru. Ndio mimi tukafunga safari moja kwa moja kuja hapa. Mnamo walikuwa saa muda saa 10:30 tukafika hapa. Kweli mimi nikamshukuru Mpanji, nikamwambia nashukuru sana Mpanji kwa sababu kila mtu anamwamini Mungu na anamwabudu Mungu. Ndio maana sisi tukaja kushukuru hapo, ila watu wengine wakamwambia niende kanisa lile pale, lakini Mungu ni mmoja, ni yule yule.
Amen.
Mungu anakuambia kwa pale kufanya nini? Mwingine anasema Moravian kufanya nini? Asema kufanya nini? Lakini kila mtu anamtafuta Mungu afike mbinguni. Ndio maana mimi tukafunga safari jana, tukaja moja kwa moja hapa na kumshukuru Mpanji. Ndio mimi nikasema Mpanji, ibada inaanza saa ngapi?
Kesho. Akaniambia ibada inaanza saa 3 mpaka saa 3:30. Nikamwambia mimi nitafika na shemeji yangu. Lazima tufike hapo ili tuendelee na ibada. Asanteni sana, nashukuru sana. Mungu awe na sisi.
Amen. Sasa huyu jamaa sijui, lakini tutaongea naye sana. Amesema kitu kimoja, na kila siku anasema kitu hiki, kupokea muujiza. Sijui na wewe unawezekana ukawa hauko tayari kupokea muujiza, ila uko tayari kushangilia miujiza ya watu wengine. Sio kwamba Mungu aliyefanya kwenye familia hii anashindwa kufanya kwako, no, anaweza kufanya. Lakini kwa nini unachelewa? Jana aliongea vitu vingi sana, na mimi najua ana kitu cha Mungu ndani kikubwa kikubwa ambacho unajua hata kiatu usipo kama ni cha kublash lazima ublash. Kinahitaji mafuta, kitu chake kinahitaji neno ili kiweze kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana, hebu ngoja nimpe dakika 2 au 3. Aliniambia miaka ya nyuma aliota ndoto na asubuhi ndivyo ilivyotokea vile vile. Hebu zungumzia habari ya ndoto ya Kilimanjaro.
Ilikuwa mnamo mwaka 2004 nikiwa kidato cha 4 nimemaliza jijini Dar es Salaam. Nilikuwa najiandaa kuja Mbeya kwa ajili ya kusherehekea Christmas mwezi wa 12 tarehe 25, lakini mimi ilikuwa tarehe 23 siku hiyo. Nikalala kuamkia tarehe 24 ndio nianze safari. Nikiwa nimelala, mara nikajikuta naingia kwenye system mwili mwingine. Naomba hapa mnielewe, kwa sababu nimekutana na watu wengi nimewaeleza hili jambo hawaweza kunielewa zaidi, wameweza tu kushangaa na kuona kama naongelea labda ni mzaha au ni hadithi, kwamba binadamu ana maumbo mawili. Naomba hili niliongee sana, na kitabu changu nimeandika, nitamkabidhi nabii akibariki, kwamba nimeelezea vizuri sana mle ndani na sijakifungua mpaka sasa, lakini nilikiandika, nimekikamilisha, nikawa nafikiria ni wapi nitakianzisha. Nafikiri sehemu hii imefika ni sehemu sahihi, kwamba nimeeleza maeneo mengi mengi tu, nitakieleza kwamba nimeeleza mengi maisha nini, hata mimi kinanipa tabu kutafsiri, lakini nafikiri nabii atatafsiri kwamba binadamu amegawanyika kwenye sehemu kuu mbili. Kuna umbo la nje linaloonekana ambalo ni umbo tunatembea katika dunia hii, lakini tuna umbo la ndani lisiloonekana kwa macho ya kawaida, linaonekana kwa macho ya ndani. Sasa nikiwa kwa macho ya ndani, maana nilianza mimi kuona maumbo haya mawili nikiwa na miaka 6. Huko atawaeleza nabii, lakini naomba niongee hapa aliponiruhusu. Sasa nikiwa macho haya ya ndani, nikajikuta sasa naianza safari ya kuja Mbeya. Nikakimbia kufika Ubungo, nikaliona basi la Kilimanjaro, ndio basi la mwisho kutoka katika mlango wa Ubungo. Nikaliona, nimeingia, nikapanda ndani ya basi, nikawa na nilipopanda nikaliona basi limeondoka. Tulipofika Chalinze basi likapasuka tairi, likapata pancha. Tukaona tumeshuka, wakabadilisha tairi, wakafunga tairi jingine, tukaondoka pale Chalinze, tukawa tunasafiri kuja Mbeya. Tulipofika Mikumi kwa muda wa saa 9 saa 10, tukaona simba wawili, jua linawaka, ambalo jambo lilikuwa la ajabu kabisa kwamba simba wanaonekana usiku. Ikawa kwa mara ya kwanza tunaona, kwangu mimi, lakini sijui labda wengine, lakini mimi kwangu ikawa ni kwa mara ya kwanza, kwa sababu tunaona simba kama tochi tu vichakani, lakini nikaona live simba wanavuka jike na dume. Tukatembea tukaja mpaka tunapokuja Iringa, nikaona gari limepoteza network, dereva akaruka. Tunapokuja karibu kituo cha Igawa, dereva akaruka akakutana na mtu akapasuka kichwa. Tukabaki abiria ndani ya basi, hatuna dereva. Basi likapoteza mwelekeo, likabingirika. Mimi nikatoka, nikawa nimetoka kama ulivyokaa hapo mama, lakini nikawa nimeshikilia kile kiti na mkanda, nikatupwa pembeni. Nikashangaa, nikaona watu wamemwagika kama mchanga.
Lakini wanalia na damu zinamwagika. Nikafungua mkanda, nikanyenyuka, nikapiga hatua, ninaota, ninafanya nini? Ghafla nikashtuka, nikaona ni saa 11 asubuhi. Mwili ulikuwa mzito sana. Nikaenda nikakaa kwenye ngazi fulani sehemu iliyokuwepo, nikaanza kuusikilizia mwili na kuisikilizia hii ndoto, je, ni ya kweli? Na mimi ndio inatakiwa niende kusafiri saa 11. Nikachelewa mahali pale, na mimi nataka nirudi Mbeya nisherekee sherehe nikiwa Mbeya, maana na mimi nataka nisherekee baada ya kumaliza shule kidato cha 4. Nikasema hii nini? Nikasema no, nimekutana na maswali mengi huko, na nimekutana na lile swala nililokutana nalo nikiwa na miaka 6, nilikosa majibu. Pengine hili nataka lia nipae majibu haya. Kama kweli hiki ni sahihi, basi naenda kupanda basi la Kilimanjaro, na nikipanda basi la Kilimanjaro yakitokea nitaamini kweli naenda sahihi. Nikatoka na begi yangu nikajichelewesha kufika kweli Ubongo, naliona basi la Kilimanjaro linatoka. Nikasema yes, nikapiga tiki kwamba kile nilichokiona kimeonekana, nikapanda basi. Nikawa nasubiri namba 2. Tulipofika Chalinze tairi nikapata panja, nikapiga tiki, nikasema yes. Tukafika Mikumi, kweli nikaona wale simba niliowaona wale jike na dume, nikasema yes. Sasa nikajiandaa kwa ajali inayofuata kwamba sasa gari inakwenda kupinduka. Ila niliumia sana kuona kwamba dereva anaenda kufa, kwa sababu niliona picha yake kwamba huyu anaenda kufa. Sasa umri ndio ulionitesa, kwa sababu nilikuwa mtoto mdogo sana, mtoto wa kidato cha 4. Tulipofika kweli Iringa kukaribia, ikawa tumevuka Makambako, dereva aliruka na akaenda kujipiga kwenye mti, kafariki.
Aligonga nini?
Aliruka kugonga kitu. Aligonga wale watu wanasema waendesha baiskeli, kuna wasukuma wengi pale. Walipotea step, walipowagonga akachanganyikiwa, akaruka kwenye gari kwamba ili gari sasa mwelekeo wake sio sahihi. Bahati mbaya yeye akaenda kupigwa kwenye mti. Sisi tukapoteza mwelekeo. Nikashika kiti changu vile vile kama nilivyokalia, nikafunga mkanda. Gari ikapinduka, nikajikuta nimetupwa, niko nje kama kule, nimekalia na kiti kile kile, nimefungwa mkanda. Nikaangalia pembeni, nikaona watu wale wale waliomwagika kama mchanga, damu tu. Nikasema naota, ni muda saa ngapi? Nikaona jua linawaka lile jekundu, nikasema itakuwa saa 12. Naota, nikasema no. Nikafungua vile vile mkanda, nikainuka, nikasimama, nikapiga hatua kama kweli, nikafika kuona kwamba kweli niko kwenye mwili wa kawaida, yanatokea yale yaliyotokea katika mwili wa rohoni, wa ndani wa rohoni. Ndio nikasema kweli. Mara ikatokea gari za kutoka Mbeya kwenda Ilembula, wakatubeba sisi tulioonekana angalau, na wengine wakabebwa kupeleka rufaa. Lakini niliumia sana kwa sababu ajali ilikuwa mbaya, iliweza kuwaua takriban watu 17. Na nilikuwa pia, bahati mbaya bahati nzuri, mwanamke ambaye nimemuoa na yeye alikuwa kwenye ajali, ambaye ni huyu, wala hatukufahamiana, hatukujua, ila naye alikuwa kwenye ile basi.
Alikuwepo kwenye ulimwengu wa roho, alikuwepo live. Mama ndiye alikuwepo.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Na wewe ulikuwa unatoka Dar es Salaam ndio umepeleka Kilimanjaro.
Ndio, na mimi nilikuwa nakimbilia ile Christmas kuja kwa wazazi wangu, sababu mimi nilikuwa naelewa na babangu mdogo alikuwa hajapata mtoto muda mrefu, kwa hiyo akanichukua tangu mdogo. Kwa hiyo nilikuwa nakuja kwa wazazi wangu kuja kuwasalimia nikiwa hapo form 2. Baada amekaa, tulikuwa tumekaa siti ya mbele. Mwenyewe wazazi wangu walikuwa wananirudisha, mbona likizo imeisha rudi, lakini na mimi nilikuwa naangalia hivyo hivyo. Kwa hiyo tukawa wote nyuma huko. Sasa muda tulipoona unaendelea hivi, afu mimi sikujui, hapo hata simu sina wala nini. Ndio tukawa tumekaa na huyu kijana akaniambia, tukakuta muda umeenda, yaani wazazi wamenisubiria mpaka wamekata tamaa wamerudi. Huyu ndo akaniambia hamna shida, mimi Mbeya naifahamu vizuri sana. Kwa hiyo huko unakokutaja yuko dada yangu, tutaenda nakupeleka. Nikasema huyu ni mwanaume. Akasema tutaenda kulala kwako. Nikamwambia nikalale kwako. Nikamwambia naje kulala kwako. Akaniambia, akaona nimeshikwa na wazazi, akaniambia sio kwangu mimi, na maana kwa wazazi wangu.
Mimi mbele kwanza, mimi kuna kitu sielewi hapa.
Taangalia kama akaniambia hivyo, sema kwa wazazi wangu kidogo nikawa na imani kama kwa wazazi naweza nikaenda sasa fanyaje, lakini kwa mwanaume ile siwezi nikaenda. Basi kasema tutaangalia mbele kwa mbele, ndio tukawa tumepata hiyo ajali. Kwa hiyo tukawa tumepoteana kama miaka 5 hivi. Hasa mamangu mimi na dadake huyu walikuwa jirani, walikuwa ni marafiki sana.
Tena.
Sasa akaa hawajaonana, wakati huyu amerudi anauguzwa na mimi nauguzwa. Wakaja kuonana, akasema dada uonekane. Akasema alikuwa anamuuguza mdogo wangu alipata ajali. Mama naye anashtuka. Ajali gani tena Kilimanjaro? Akamwambia na mimi mtoto wangu alikuwa umo umo. Akasema sasa inabidi wafahamiane. Kwa hiyo mimi nikarudi Dar, naye sio akaenda wapi sijui. Kwa hiyo nikakaa huko mpaka nikamaliza zangu form 4, kwa hiyo ikanipita kama miaka 5. Nikaa tena nimerudi kwetu huku nimemaliza form 4. Sasa naye huyu ndo akaa yupo huku, sio anaendelea na kazi zake sijui. Hata kuna siku moja nilikuwa nimeenda kwa kaka yangu kumsalimia, hapo nimerudi kutoka Dar. Mdogo wangu akaja mbio, wewe mama nani? Kwanza baba mama akaja kumsalimia sasa, unakumbuka Denton? Sasa mimi jina la Denton nikajua kwamba sijui ni sabuni, sijui ni mchana, mimi kwa sababu mimi simkumbuki. Hata ukumbuki nikaa na anasema mimi nakumbuka nilikaa tu na mtu huku nyuma, ila simkumbuki ni nani. Labda lakini nikimuona nitamjua. Basi tukawa tunaendelea hivyo, nikarudi zangu Dar, nikafanya mambo yangu, nikaa nimerudi huku. Sasa kuna siku nikaa nimeenda kumsalimia dada yangu, wifi yangu, ile kurudi mdogo wangu wa mwisho akawa anakuja mida saa 1. Dada dada unaitwa. Nikamwambia na nani? Akaniambia na mama yetu. Kumbe yeye dada yake alikuwa ananifahamu. Wakati kipindi kile nafanya fanya mazoezi ndio tulikuwa tumeumia, nikaa nasoma shule ya Ivumwe, alafu baadaye niende Dar. Nikamwambia mbona mimi simfahamu? Wewe umfahamu rafiki wa mama anakaa hapo chini. Nikamwambia na wewe unaye kielele chako aliyekwambia umwambie mimi nipo naye. Mimi ndo nawasha moto. Akasema unaitwa yupo hapo. Kumbe huyu alienda kusalimia kwa dadake ndo anamsindikiza arudi kwake, alikuwa amepanga. Sasa tukawa tumeenda nikakuta amesimama kwenye mti. Mimi naenda ilikuwa usiku. Vipi za maisha? Nzuri. Wewe Denton, huyu ndo tupata naye ajali. Huyu sasa ile namwangalia, anambia wewe upo? Naye ananishangaa, tunaanza kushangaana pale. Huyu akasema dada, sikubali tena turudi tena nyumbani kwako nikamuone vizuri. Kwa hiyo tukawa tunarudi tena pale nyumbani.
Bwana Yesu asifiwe. Ndoto ya Denton ilikuwa ni hii. Usiku akiwa katika ulimwengu wa roho aliona anapanda gari la Kilimanjaro, amekwenda Chalinze amepata ajali, amekwenda Mikumi ameona simba, amekwenda Igawa amepata ajali. Ile mpaka alipiga kafa. Asubuhi akasema okay, kuna ndoto moja niliona miaka 6 sijawahi kupata jibu. Nataka hii nipande nione. Anafika Ubungo anakuta gari la Kilimanjaro, anafika Chalinze wanapata ajali, wanapata pancha, anafika Mikumi wanaona simba, anafika Igawa maiti. Kila siku nakwambia uko mwili wa rohoni na uko mwili wa mwilini. Watu wengi kinachowasumbua ni kuishi mili hii, lakini kuna mili ya thamani, mili isiyoharibika. Haleluya! Ni mili isiyochakaa. Haleluya! Sikiliza. Dada hakuja tusalimia. Jambo.
Jambo, naitwa Lightness Samson,
Unaitwa nani? Clayton Samson. Huyu shemeji yako? Kaka wako.
kakaangu.
Oh, unamzungumziaje kaka? Amepona?
Yaani mimi jana sikuamini, yaani nashinda hata kueleza, kwa sababu ile juzi nimetoka naenda kununua vitu sokoni pale makaburini, nimekutana naye anatoka mizunguko yake, anatembea anavuta miguu hivi, nikamwangalia nikarudi, nikarudi nikakuta mke wake amekaa anapika, nikamwambia umemwona mume wako amekuwa anatembea? Akaniambia nimemuona, alikuwa anatia huruma, mbona anataka kudondoka. Akaniambia niambia siendi, lakini nifanye Tanzania kwenda nimetafuta kazi. Nikamwambia Mungu ipo siku, Mungu fanya, Mungu atajibu. Sasa jana amerudi akasema mimi na hamu ya kula nyama, sijui nyama ya nini. Nikamwambia basi tuende tukanunue nyama. Si kuku si zipo tuchinje au nanilii bata. Akasema sitamani kula nyama ya hivyo yoyote. Na akatuambia kwamba nimeenda leo kwa mtumishi ameniombea nimepona. Akasema acha masiara wewe, kweli? Mke akamwambia hebu luka luka, akaruka luka. Kimbia, akakimbia. Kwa kweli nilipata na furaha ya ajabu ambayo haielezeki. Tukasema kesho tunaenda kwa kanisani wote tukashuhudie tulichokiona, maana ameteseka kwa muda mrefu sana.
Amina. Ameteseka kwa muda mrefu.
Ndio. Kwa hiyo tukaamua ile asubuhi tukaenda kumwona si mgonjwa wakati ametoka. Shangazi yake na mke wake alikuwa anaumwa, Muda umeenda kidogo, lakini anasumbua pia na mguu, yuko hospitali pale Case. Tumeenda tumerudi, tukamwambia baba Deni bado anaumwa, ila anatafuta kazi. Akaambia Mungu atamsaidia. Kwa tukamwambia baba Deni kwamba shangazi yangu kule akasema atakuombea, akasema lazima niende nikamshuhudie shangazi yangu jioni hii ya leo. Alikuwa kuja na gari, tukapanda gari, tukaenda Case, tukamwambia, akasema na mimi nikitoka hospitali naomba unipeleke kwa yule mchungaji muone. Tukamwambia sawa, tukatoka huyu nyumbani, tukapanga safari ya kuja huku leo.
Ndiyo.
Ushuhudia tulichokiona kwa Mungu.
Dada analia kwa sababu kaka amepona. Lia kwa sababu, sikiliza, mimi nasema hivi, chochote ambacho kiko kwenye mwili wako kilicho na uhai ambacho kiko kwenye kinyume na mpango wa Mungu kinakwenda kukuachia leo. Jina la Yesu, asante kwa sababu ya uaminifu wako Jehova. Ni Mungu usiyebadilika, Mungu unayetutengeneza, unatufanya kuwa wapya kila siku. Ninatangaza baraka kwao kupitia jina la Yesu, amen.